Kaunti ya Makueni Profesa Kivutha Kibwana ameorodheshwa kuwa gavana bora katika utekelezaji wa maendeleo miongoni mwa magavana wote 47, huku mwenzake wa Kakamega akiwa gavana aliye maarufu zaidi kisiasa. Hii ni kulingana na utafiti uliofanywa na kampuni ya Insight Strategist Solution Africa ambayo ilishirikisha kaunti zote 47 na maeneo bunge yote 290 humu nchini. Salilimo na taarifa hiyo.
Kampuni ya Insight Strategy Solution Africa Kenya ISS imetoa orodha ya magavana kulingana na utendakazi wao, huku ikiwaorodhesha katika misingi ya kuleta maendeleo, kuchapa siasa au umaarufu wao. Utafiti huo uliandaliwa kati ya tarehe 7 Septemba na tarehe 9 mwaka huu. Idadi ya watu waliohojiwa ni kati ya 1051 na 1067 katika kila kaunti kuhusu magavana wao kwa vigezo vya maendeleo na siasa. Kivutha Kibwana ameorodheshwa kuwa bora katika maendeleo akiwa na asilimia 80, akifuatwa na mwenzake wa Murang'a Mwangi wa Iria kwa asilimia 73.3, ilhali Wycliffe Oparanya ni watatu kwa asilimia 71.3. Naye gavana Alfred Mutua wa Machakos ni wa nne kwa asilimia 68.9, akifuatwa kwa karibu na Stephen Sang wa Nandi kwa asilimia 67.2 katika nafasi ya tano. Naibu gavana wa Nairobi Ann Kananu ni wa mwisho katika utekelezaji wa maendeleo akiwa katika nafasi ya 47 kwa asilimia 19.4. Naye Fahim Twaha wa Lamu ni wa 46 kwa asilimia 26.4, wakati Dhadho Godhana wa Tana River ni wa 45 kwa asilimia 29.6. Aidha, katika umaarufu magavana hao waliorodheshwa, huku gavana Wycliffe Oparanya akiwa gavana maarufu zaidi nchini kisiasa akiongoza kwa asilimia 82.1, akifuatiwa na Salim Mvurya wa Kwale kwa asilimia 77.1, wakati Profesa Kivutha Kibwana akiwa watatu kwa asilimia 73.8. Josephat Nanok wa Turkana ni wanne kwa asilimia 70.2, naye Mwangi wa Iria kwa asilimia 66.4 katika nafasi ya tano. Kaimu gavana wa Nairobi Ann Kananu ameshikilia tena nafasi ya mwisho katika umaarufu akiwa na asilimia 13.2, wakati Moses Kasaine wa Samburu akiwa katika nafasi ya 46 kwa asilimia 88.9, naye Dhadho Godhana ni wa 45 kwa asilimia 42.9. Ripoti hiyo imebaini kuwa magavana wengi wanaohudumu kwa muhula wa pili afisini wanafanya vyema kimaendeleo kuliko wale walio katika muhula wa kwanza kutokana na kuwa na muda mwingi wa kutekeleza miradi ya maendeleo ambayo inaonekana kwa sasa, huku magavana watano wanaohudumu muhula wa kwanza wakiwa miongoni mwa 10 bora kwa kuchapa maendeleo, nao magavana wawili pekee wanaohudumu kipindi cha kwanza afisini wamo miongoni mwa 10 bora upande wa umaarufu. Utafiti huo pia umebainisha kuwa magavana wengi walio katika muhula wa pili na wa mwisho wanazingatia zaidi kupiga siasa, wakiwa asilimia 59.2 kwa wastani dhidi ya asilimia 50.5 ya utekelezaji maendeleo. Magavana walio afisini kwa muhula wa kwanza wametoa kipaumbele kwa maendeleo kwa asilimia wastani 52.9 dhidi ya asilimia 46.5 katika siasa za umaarufu. Licha ya kuwa afisini kwa mwaka mmoja unusu, gavana wa Kiambu James Nyoro ndiye wa pili bora katika utekelezaji maendeleo kutoka mkoa wa Kati nyuma ya Mwangi wa Iria ambaye pia ndiye gavana maarufu zaidi katika eneo hilo. Amos Nyaribo wa Nyamira ambaye amekuwa afisini chini ya mwaka mmoja uliopita ameorodheshwa wa nne bora kwa maendeleo kutoka eneo la Nyanza, wakati Hillary Barchok wa Bomet akiwa miongoni mwa gavana maarufu kutoka eneo la Bonde la Ufa licha ya kuwa afisini chini ya miaka 2. Salilimo, Look Up TV, Nairobi.